Dakika 90 zimetamatika na zile nne za nyongeza ndani ya dimba la Azam Complex. Ni Simba wana qualify kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ni CAF Champions League. Kama unavyoona ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, ni Simba Sports Club akitoka akiwa na furaha tele, ambapo watani wao jana wameandika historia pia na katika dimba hili la Azam Complex. Naenda kuzungumza na mashabiki kadha na kadha kwenda kuzungumzia mara baada ya matokeo haya kuyapata. Bwana mzee, kwema?
Asi kwema kabisa.
Bwana, tuambie kwanza matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimeyapokea kwa furaha, lakini shida wachezaji kwenye viungo.
Shida ilikuwa wapi?
Kiungo mkabaji hatuna kabisa. Yaani unaona timu inatoka nyuma inatushambulia mpaka inafika golini kwetu kwa kirahisi sana. Inabidi pale katikati tupate kiungo mkabaji ili aweze kukata umeme. Hatuna kiungo mkabaji.
Kwa hiyo ina maana kwamba leo upande wa katikati pale hawajafanya kitu chochote.
Hakuna kitu ndugu yangu. Yaani ni maumivu kwa sababu tazama dakika 90 mpaka kwenye tunapata goli sisi. Tulikuwa under pressure sisi. Muda wote sisi ndio tunaumia. Sasa unacheza nyumbani kwako. Simba hatujawahi kufuzu kama kipindi hiki hapa. Unafuzu kwa maumivu. Umeelewa?
Kwa hiyo ina maana viungo leo hawajacheza kile ambacho mashabiki.
Viungo hawajatutendea haki.
Kipa naye magoli yanafungwa ni yale yale. Amefungwa kule Zambia magoli yale yale ya mbali. Leo kafungwa magoli yale yale ya mbali. Kwa hata viongozi waangalie habari ya kipa. Kipa yuko vizuri.
Kwa ina maana kipa abadilishwe.
Yaani kipa hayuko vizuri kabisa. Takiwa yani Manula anahitajika sana.
Vipi Ali Salim sasa naye pia apewe nafasi?
Ali Salim yuko vizuri. Wangemweka Ali Salim leo tusingefungwa hata ile goli. Ile goli Ali Salim angelitoa.
Kwa hiyo tuendelee kuamini wazao.
Wazao ni 100 100. Wazao 100 100. Huyu hamna ametuangusha sana. Kule tungeshinda. Lakini hata hapa pia kafunga magoli yale yale ya mbali. Kwa hiyo wazao wanatakiwa waaminiwe. Ndio.
Bwana, kushukuru sana.
Asante sana.
Yes, bana, ni maoni ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club mara baada ya mechi kutamatika dakika 90 wakiweza kuondoka na ushindi wa goli moja na kuweza kuqualify kuingia hatua ya makundi barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika. Bwana mzee, kwema?
Ah, kwema mwanangu, vipi?
Mbona unatoka kinyonge?
Ah, kinyonge ndio
Kipi sasa kinyonge? Kwa nini unatoka kinyonge wakati mmequalify kwenda klabu bingwa barani Afrika?
tumequalify sawa, lakini angalia mpira uliochezwa. Mpira sio wa kuvutia kama siku zote.
Shida ilikuwa ni nini sasa? Kwa nini unasema?
Shida. Unajua timu siku zote haiwezi kuwa nzuri siku zote. Kwa kuna msimu timu inakuwa imewaka, kuna msimu mwingine haiwaki kama msimu mwingine. Kwa msimu sawa tunapata matokeo, lakini timu ndio hivyo bado inajiungaunga.
Kwa hiyo ina maana leo hujaridhishwa na performance ya wachezaji wako?
Sijaridhishwa ndio. Sijaridhishwa.
Kwa nini sasa wakati amewafanikisha pia kuingia hatua ya makundi?
Hatua makundi sawa tumeenda, lakini itabidi kocha aangalie wapi anapo hitaji kufanya vizuri, arekebishe.
Wapi arekebishe sasa?
Na ninavyoona arekebishe kiungo.
Kiungo. Kwa hiyo ina maana leo
Kama ukiangalia leo kiungo pale, ile kiungo ilikuwa hamna pale.
Kwa hiyo ina maana viungo wakati pale na Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma tumeona Mzamiru ameingia, lakini mpira anapoteza mara kwa mara. Kamtoa Mzamiru kamuingiza Kanuti. Kanuti hamna kitu anachokifanya. Kwa nadhani labda ajaribu kuwapa na wazao wengine nafasi. Inaweza
Vipi kwa upande wa goalkeeper?
golikipa hawezi kumlaumu golikipa. Yaani mimi golikipa siwezi kumlaumu kabisa yani. Yaani wakulaumiwa ni wachezaji wenyewe. Wachezaji walikuwa wanakaba wengi. Lakini goli jamaa akapigia mbali. Ndio hivyo limeingia.
Kwa hiyo mechi ijayo hatua makundi, nini ambacho unaona kifanyike? Kipi ambacho unatamani kifanyike?
Hatua inayofuata. Hatua inayofuata tu kocha akae na wachezaji vizuri, aone namna ya kutengeneza kikosi cha ushindani. Maana sasa hizi kikosi cha ushindani hamna tena ile. Ili timu sio kukutana na Al Ahly shehe. Unaaibishwa.
Nikushukuru sana.
Fresh poa.
Yes, bado ni maoni ya washabiki wa Simba Sports Club mara baada ya kutoka, wengi wao wakisema hawajaridhishwa na kile ambacho timu imecheza, imekionyesha ndani ya dimba la Azam Complex, wakilaumu sana katika eneo la kiungo. Mimi naitwa mwana michezo wako Aliwata ni Super Defender za kuniita reporter Mashushi TV official Mutra Msanuaji kule Instagram napatikana kama hivyo.